Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwa leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana katika himizo. Na hapo jana of course tukawa naongea kuhusiana na uguso wa Yesu Kristo. Unapopata uguso wake, things change, mambo yanabadilika, vindu vichejanga. Unapata kwamba vile vilivyoonekana kuwa vigumu, vile vilivyoonekana kwamba haviwezekani, basi vinawezekana. Unapata uguso, watu ambao wamekaa, umeambiwa kwamba hutawahi pata mtoto, na ukipata uguso kivipi? Tuligusia hapo jana. Ukipata huo uguso, inakuwa mambo yanabadilika, inakuwa ni rahisi kweli, unashindwa ilikuwaje. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo, kama ulimiss ujumbe wetu hapo jana kuhusiana na uguso wa Yesu Kristo, basi hakikisha kwamba umenenda pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo, tafuta Victor Mandala Himizo ya hapo jana, unapata pale moja kwa moja na tuweze kuendeleza pale kwa pamoja. Kwa hivyo tafuta tu Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, na ili usiachwe nje, hakikisha kwamba umesubscribe pale ndio tupate kuenenda kwa pamoja. Na zaidi nikumbushe tu kwamba kwa yule ambaye anatizama sasa hivi, kurahisisha mambo ni kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale na Bwana akutende wema. Na zaidi pia nikukumbushe kwamba kama uko pale ungependa pia kusemezana tunami, sema Victor, ningependa kusemezana nawe direct, kwa hivyo tusemezane kwa pamoja live live. Basi labda kwa swali unalo, maoni ambayo unayo, ama unahitaji la maombi, unaweza nitumia nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza nipata pale kwa nambari hiyo, ama pia kama uko pale ungependa kusupport ministry hii, unataka kutuma sadaka yako pale, inaruhusiwa, ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tuendeleze pale tuliachia hapo jana katika yale ambayo tulikuwa tunajifunza hapo jana. Na ningependa tu tusome pale katika kitabu cha Luka sura ya 5. Tumekuwa pale katika kitabu cha Luka kwa muda, Luke chapter 5 verse 17 to 19, Luke 5 17 to 19. Biblia inasema vipi? Mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Naam, Biblia inasema ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Naam, ama apate kuponya. Mstari wa 18. Na tazama wakaja, na tunaenda mpaka verse 19, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naam, niruhusu tufike tu pale, utapata kuendelea kwa wakati wako. Baba Mungu, tunasema asante kwa neno lako, tunakuhimidi, tunakuenzi, tuomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi Baba, na pungu zidi kuongezeka, Roho Mtakatifu shika usukani. Naomba kwamba Bwana ukanena hali ya kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam. Napoangalia katika andiko hili, katika kifungu ambacho tumesoma, tupata kwamba tumekuwa tukiongea kuhusiana na hadithi hii ambapo wao walifika mahali ambao ni wamefika mahali ambapo wameshindwa. Kuna mgonjwa hapa ametokea, alafu ameenda wanampelekea Yesu, maana waliamini kwamba tukifikisha tu mbele ya Yesu hivi mambo yanabadilika. Tukifikisha mbele ya Yesu hivi basi bila shaka anapokea uponyaji. Na walipoenda wakamfikisha, wakielekea pahala ambapo Yesu alikuwa, wakaenda wakapata haiwezekani. Maana walipoenda wakagundua kwamba Yesu kufika kwake ni ngori, njia imefungwa. Na wakaulizana, na they didn't take a no as an answer. Wakaamua twende twende, kitakachotokea kitokee. Naam, nataka kutilia uzito hapa. Walipoenda wakapanda juu ya nyumba, nafikiria maybe ilikuwa, I don't know, nyumba za nyakati zile walikuwa wanajengaje. Zingekuwa nyumba kama za sasa hivi, wamejenga labda ni mabati. Na hata kama si mabati, let's say wamejenga ni ceiling, ni ukuta. Unajua kuna saizi wanajenga zile ambazo hazina roof ya mabati. Kwa hivyo kuna watu wanajenga hivyo. Na ni imagine kama hiyo, maana Biblia, ukiangalia tafsiri nyingine inasema kwamba walivuruta, walitoa matofali, baadhi ya matofali wakabomoa, in short wakabomoa hiyo nyumba. Kwa hivyo najiuliza hivi, either way itakuwaje kwamba watu mko kwenye ibada? Nataka tuangalie, I want to picture this, kwamba tumekaa kwenye ibada alafu mtu amekuja anabomoa hapa juu kwa mabati, Anabomoa. Hata kama si mabati. Mtu akuja hapa juu anabomoa ukuta, anataka kutoa matofali ama blocks ambazo ziko pale ama mawe. Kwa hivyo ameanza, utasikia akigonga tu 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 tu, wanabomoa. Nini itafanya mko pale kwenye ibada mmekaa, alafu watu wanabomoa kule juu na wanabomolea pahali ambapo Yesu yupo, na mmekuja pale kwa sababu ya Yesu anahudumu, yeye ndio kiongozi pale, alafu anabomoa pale na mmetulia tu. Wacha na wale, kuna saizi watumishi wa Mungu ambao wanatembea na bodyguard. Wacha na hao, siongee kuhusu bodyguard. Wacha nao, wanajua, unajua kuna sehemu ambazo watu wanaenda ziko very risky na kadhalika. Siongee kuhusu hiyo. Lakini naongea kuhusu watu mmekaa, kuna ushers, hata kama hakuna ushers, kuna viongozi, kuna wanafunzi wake wako pale. Alafu mnasikia kigongwa huku juu tu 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 tu. Watu wanabomoa. Na unajua akifika mahali, kwa sababu ni juu, kuna uwezekano kwamba akifika mahali wakianza kubomoa, kuna mchanga utaanza kuanguka huku chini, mtaanza kuona waking'oa, kuna vitu zinaanguka. Najiuliza, itakuwaje tu mmekaa mko at peace na watu wanabomoa kule juu? Kwamba msifike mahali mfikirie kwamba kuna hatari. Haya, isitoshe washamaliza kubomoa, wametengeneza shimo, alafu wanateremsha mtu. Mnaona kitanda kinatokea kwa ceiling juu, kinateremka chini, kinateremka. Mmekaa tu pale, vinateremka na mmetulia. What can cause that? Mmetulia tu. Do you picture that? Mnaona hiyo nataka kujenga taswira hiyo pate kuniona vizuri na kuelewa. Naanza kujiuliza what could cause people wanyamaze hata wasikie vitu kama hizo. Nikatambua hiki kitu kimoja kwamba wakati unapoenda uweponi mwake Bwana, alafu ende uzame kweli kweli, kuna vitu ambavyo, kuna sauti ambazo hutazisikia. Naam. Wakati unapoingia, mara nyingi tukienda kanisani utapata kwamba especially watu ambao wameenda kesha, nimepata kushuhudia hayo. Watu wakienda kesha, mtu mmoja alisema mtu kimbia kulingana na kile ambacho kinamfuata. Kwa hivyo watu mmeenda kwenye kesha, unapata mwingine amekaa tu hivi amezubaa, mwingine watu wanaomba lakini kama maombi haikuji. Na kuna watu ambao tumeenda kwenye kesha, dakika za kwanza, the first few minutes, the first few hours, unapata kwamba maybe 30 minutes, 1 hour, maybe 15 minutes, unapata kwamba mtu ana struggle kiasi, lakini anafika mahali anazama, alafu inakuwa nyepesi, alafu ina flow, ina flow mpaka unafika mahali ambapo yani inafika asubuhi, wanasema tumalize kesha, na saizi unasikia bado una kiu ya kutaka kuendelea. Kwa nini basi inafanyika hivyo? Ni kwa sababu dakika zile za kwanza watu wamekuja na vitu ambavyo vinawapush. Kuna watu ambao hali zinawapush kwenda kuomba zaidi, na kuna wengine ambao hali inawapush kutoomba, inawapush kufika mahali kuwaza mashida zao. Kwa hivyo mtu amefika mahali anafikiria kuhusu matatizo yake. Lakini kwambie, unapozama katika uwepo wa Bwana, unapozama ndani pale, kuna vitu hautafikiria, kuna vitu hutasikia. Kwa hivyo unapoenda kwenye kesha pale, mnaenda mnakaa mnakaa kidogo, baada ya 30 minutes unasikia ka network kameshika. Na ndiposa wakati mwingi inakuwa si vema kufika wakati ambapo watu wanaomba, alafu mnaamua mnafika wakati ambapo watu wanaomba, unaomba kidogo, unakata watu, unaanza kuongea. Inakuwa vizuri kuwapa muda waendelee kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ukikatiza mtu, labda ndio wakati sasa ameingia uweponi, amezama vizuri. Hujui mambo watu wanapitia. Ndio wakati mwingine haikwangi vizuri, haikwangi hekima kufika mahali ambapo unaambia mtu umeingia kwenye kesha mahali, unaambia wewe mbona huwezi omba? Wewe kwani hujakula wewe? Hiyo si wisdom. Wachana, mwingine hajakula, mwingine. So wacha maneno ya watu, wapeleke kwake Mungu. Na unapozama uweponi mwa Bwana, let me tell you, there are things you will not remember. Unaona kama vile walevi anasema, oh, naenda kulewa nisahau shida zangu. Wachana kulewa. Wakati unapozama ni zaidi ya kulewa. Unasahau mashida za kwako, unasahau challenges ambazo umekuwa ukipitia, unamtizamia Yesu, unamtizamia Kristo. Na hivyo basi unapomtizamia, anakupa ushindi, anakuelekeza kwa ushindi. Na hisi asubuhi ya leo kuambia mtu, ni wakati tuzame uweponi mwake Bwana. Unapozama uweponi mwake Bwana, hautakumbuka mateso ambayo umepitia pale kazini. Labda wewe ni mjakazi, una mtu ambaye anakutesa pale kazini. Labda wewe umefika mahali una ukosefu, landlord amekupigia kelele kwa sababu ya sababu za kwake. Kweli hujalipa rent, ni kweli, lakini unapozama uweponi mwa Bwana, for once unasahau about shida ambazo unapitia, unasahau mauchungu ambao unapitia kwa maisha, na inakusaidia kwamba unazama, unamwaga roho yako mbele zake Bwana. Unapomwaga hapo, Mungu naye anakupa suluhisho. Maana uweponi, mara nyingi napoomba alafu nizame uweponi, unapata wakati huo ndio unaweza zama, wakati huo ndio unaweza kujipata umelia bila kujua unalia, wakati huo ndio unaweza pata umepata word of wisdom. Mungu anakupa hekima fulani, unapata kaufunuo fulani, kitu ambacho umetamani umeshindwa nitafanyaje. Hapo ndipo Mungu anakupa wakati ambapo umesahau mambo yote ambayo unapitia, unasahau surrounding. Kwa hivyo hao walikuwa wamezama uweponi to an extent, wamefika mahala ambapo hata vitu zinazofanyika waoni.
You see, unaweza zama uweponi to an extent, watu wanafanya vitu ajabu ajabu hapa huoni. Watu wamevaa mavazi yao vibaya, wamevaa nguo mbaya mbaya, lakini huoni. Kisa na maana umezama uweponi, upo kilindini mwa uweponi mwa Bwana. Kwa hivyo pote pale ulipo mpendwa msikilizaji, kitakachokusaidia usahau mashida haya si ulevi. Kama ni ulevi, basi ulevi wa Roho Mtakatifu. Zama uweponi na utasaidika mpendwa msikilizaji. Utaanza kufikiria, Mungu ataanza kuonyesha maono. You see, wakati mwingine Mungu anakuonyesha. Kuna wakati fulani kuna ndugu fulani alikuwa anafika mahali ananiambia, Victor, kuna wakati mmoja utakuwa katika cheo fulani. Mimi naangalia naona huyu ndugu labda ni kunitia tu moyo. Kisa na maana nilikuwa na feel kama ananitia moyo. Kwa sababu number one, siku uweponi, sikuwa uweponi, na saa hizo ananiambia kitu ambacho kinakaa kikubwa zaidi siwezi achieve. Na kweli kilikuja kutimia, lakini wakati ilikuwa inasemwa nilikuwa naona kwamba haiwezekani. Kwa hivyo kitakacho kufanya uwe na imani zaidi pia ni kuzama uweponi, kwa sababu hufikirii, huoni mambo vile ambavyo yafaa uone na macho ya kiasili, unayaviona, unaona hali kwa mambo ya kiroho vile ambavyo yalivyo rohoni. Kwa hivyo Mungu akusaidie that you may forget about the surrounding that you are in. Hata kama unaishi kwa kitongoji duni, unasahau mambo ya kitongoji duni, unaanza kuona kile ambacho Mungu amekusudia ama kile ambacho Mungu amepurpose kukufanya uwe. Mungu akusaidie kwamba asubuhi ya leo uweze kuzama uweponi mwa Bwana. Kishazama uweponi mwa Bwana, atakuelekeza yaliyokuwa yanaonekana kwamba hayawezekani. Kile ambacho imani ambayo hukuwa nayo, utakuwa na imani mpaka unaongea vitu watu wanashangaa. Yaani unaongea ni kama kweli uko sure ya hiyo kitu, na kweli uko sure kwa imani. Si kwa sababu una pesa unasema wacha tufanye, mmechelewa. Kuna wakati mmechelewa mahali, alafu unasema saa magari kupitia kwa njia zimeisha, hakuna, na mmetoka mission. Kwa ujasiri fulani, kwa sababu ya uwepo, tumetoka uweponi. Ambia gari letu linakuja. Na tatoshea tu sisi, linakuja. Nafasi zetu za kukaa kwa gari linakuja na linaenda pahali tunaenda. Anasema hapana Victor, hapana. La ajabu ni kitambo kiasi gari lilikuja na lilikuwa nafasi iliyotutoshea, na pahali ambapo ilikuwa inapigia kona ni just after pahali tumeshukia, si mbali sana. Ilikuwa la kutupeleka tu, na nilikuwa nimechelewesha, nilipata puncture likachelewa. So si kwa sababu alikusudia, ni Mungu alisababisha. Kuna vitu zingine, mapuncture zingine ni Mungu anakusudia. Uangalia, ukisema Victor, kwani Mungu pia puncture? Yes. Angalia wale majeshi ya Misri wakifuata wana wa Israeli, kulifanyikaje? Walipatapata mapuncture kwa sababu hao walikuwa na magari ya farasi na hawa hana, wanatembea kwa miguu. Kwa hivyo ikabidi wapatapata mapuncture ndio wasiwafikie. Mungu ndio ajabu, anaweza akasababisha mapuncture hivyo kwa jina la Yesu. Acha maadui wakuwe busy anyway, kokote waliko. Anyway, tuligusia wakati fulani na wakati mwingine tutaendeleza zaidi, lakini kile ambacho nakujuza ni kwamba ni muhimu kuzama uweponi mwa Bwana. Na umuhimu wake ni upi? Number one, imani yako inapanda zaidi, kwa sababu huoni vile vitu vile vilivyo, lakini unaona vile ambavyo vyastahili kuwa kiimani. Naam, na vile vile pia unafika wakati ambapo wakati unapozama uweponi, you forget about what you're going through, you forget about the hali ilivyo, you see what God wants you to be. Na bila shaka inakusaidia kupata ushindi kwa haraka. VMM, naona muda wetu ndio huo. Tuendelee zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na tuzame, tuzoe, tupende kuzama katika uwepo wa Mungu, na bila shaka mambo yatakuwa shwari. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Nashukuru sana kwa pamoja nawe, na nikumbushe kwamba popote pale ulipo ibada haijakamilika basi matoleo. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutoa sadaka zetu ili tukamilishe ibada hii vizuri. Tutoe sadaka zetu. Enenda kwa simu yako uweze kutoa sadaka yako, ambapo nambari yetu ambayo unaweza tumia kwa kutoa sadaka yako ni 0722 24 39 49. Unaweza toa pale sadaka yako kwa 0722 24 39 49. Kama vile maandiko yanavyosema, ibada haijakamilika pasipo matoleo. Na zaidi pia kama una hitaji lako la maombi, una swali ambalo ungependa tusemezane kwa pamoja, unaweza nipigia kupitia kwa nambari hiyo hiyo ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Of course katika kusubscribe kuna neno subscribe hapa chini, click hiyo neno, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na pia weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Na usisahau ku click notification bell ambayo iko hapa chini. God bless you. I love you all. Subscribe. Tupatane next time. Shalom. Bye bye.